DIKSON AMBUNDO, yeye ni timu Samatta. Leo wamepoteza mbele ya timu Kiba. Timu Kiba wamechukua ubingwa hapa leo. Tusikie kutoka kwake, mechi hii imekuwa na hamasa kiasi gani, imekuwa na burudani kiasi gani, amejifunza nini pia katika tamasha hili la mechi hii. Poleni kwa kupoteza.
Asante sana, ndo mchezo.
Ni mara yako ya kwanza unashiriki mechi hii?
Ndo mara yangu ya kwanza kushiriki mchezo huu. Ukiangalia mchezo ulikuwa mzuri, watu wamejitokeza kwa wingi. Tumefurahia tamasha kama hili na nadhani tuige kupitia ndugu zetu Samatta na Alikiba. Nadhani wamefanya tukio muhimu sana. Sio mara ya kwanza, nadhani ni mara ya pili, na tukiiga kutoka kwao nadhani mambo yatakuwa ni sawa kabisa.
Umefarijika kiasi gani kuona wachezaji wenzio na msanii Alikiba wamekusanya tamasha hili na wamekualika kwamba unaweza kuja kushiriki na wewe umeshiriki bila kuwa na kinyongo chochote?
Kitu cha kwanza nafurahi kwa kualikwa na Samatta, maana sijawahi na ndo mara ya kwanza, hicho ndo kikubwa kwangu kualikwa na Samatta, pia kukutana na Alikiba na wachezaji wengine ambao sijawahi kukutana nao. Nimefarijika sana na nimefurahi sana kiujumla.
Katika kuendelea kukuza vipaji na kujilinda wewe kama mchezaji ili kipaji kisipotee, umecheza mechi hii, umejifunza kitu gani katika tamasha hili ambalo limekusanya wachezaji kutoka sehemu mbalimbali?
Nadhani hili tamasha ni tumekuja kufurahia, so kushindana, tumekuja kufurahia. Nadhani ni kufurahia,
Kuna vitu unapata kutoka kwa wachezaji ambao hawachezi Tanzania.
Kuna vitu unapata so kutoka ambao wanatoka tofauti na Tanzania, hata hapa hapa Tanzania unaweza kuangalia kuna wachezaji ukiangalia unafurahia. Ukimwangalia Shua Boy, Faisali, Mayele, Nkane, Samatta mwenyewe, kuna wachezaji wengi ukiwaangalia ni unafurahi.
Wapo baadhi ya watu wana uwezo wa kufikisha wana uwezo wa mali lakini kifedha, lakini ile hari au moyo wa kutaka kujitolea kufikisha kwa jamii bado hawana au hawajapata ile support. Nyie kama wachezaji mna lipi la kusema kwa hichi ambacho amekiandaa Samatta na Alikiba?
Nadhani wasivunjike moyo. Wakiona tukio kama hili natakiwa wafuate watu kama kina Samatta na Alikiba, wanaweza wakawapa mwongozo ambao unakuwa ni mzuri na wa katika kutokufeli. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.